Naitwa Johaness John. Leo nataka nikufundishe kwamba inapotokea unampenda mtu asiyekupenda, na kushauri fanya haya mambo 8 haraka sana. Tofauti na hapo, maumivu yake yatakuwa ni makali sana. Kitu cha kwanza ambacho lazima ukifanye, lazima utengeneze imani na amani juu ya ukweli usiopingika. Inawezekana unajua ukweli kwamba hakupendi, lakini hutaki kuamini wa ukweli. Inawezekana imefikia hatua kwamba kila wakati unaumia ila hautaki kuachilia. Inawezekana kila wakati unashangaa kwamba wewe kwa nini ameacha kukupenda ila hautaki kumwachilia. Sasa kila wakati ukikaa una hope au unategemea kwamba huenda ipo siku atabadilika, ataanza kunipenda. Hicho kitu ni kitu cha uongo, ni kitu ambacho kitakuchelewesha, ni kitu ambacho kila wakati kitakuwa kinatengeneza hali ya maumivu zaidi kwenye maisha yako. Sasa huwezi ukatabiri mbele kwa kuangalia hali ya sasa ambayo haifai. Mbele yako inayofaa, inayong'ara ndo itaweza kujulisha kwamba mbele, amini leo yako inayofaa au wakati huu unaofaa ndo utaweza kujulisha kwamba unakoelekea basi kutakuwa ni kuzuri. Sasa kama unaanza na maumivu, unategemeaje kumaliza na furaha, na wakati ni mtu yule yule ambaye kadi unavyozidi kuwa kwenye mahusiano na mtu, ina maana unazidi kuchukiza, unazidi kupoteza mvuto. Sasa tegemea maumivu makubwa zaidi ukiendelea kushikilia yale yale maumivu mabaya, amini mahusiano mabaya. Lakini kitu cha pili ambacho lazima ukikubali ni kwamba lazima ifikie hatua uadmit to your feeling, yani uwe tayari kukubaliana na hisia zako. Maisha yako muda mwingine hisia zako zinakwambia kwamba huenda ipo siku atabadilika, lakini nataka nikuulize, hisia zako za sasa hivi dakika hii zinakwambiaje? Je, zinakwambia kwamba huyu ni mtu sahihi? Zinakwambia ni mtu ambaye anakupenda? Zinakwambia ni mtu ambaye anakuthamini? Zinakwambia ni mtu ambaye anakupa furaha? Au ni mtu ambaye anakuumiza, anakutesa, anakunyanyasa, anakuangalia? Sasa ifikie hatua tusijikwepe, tusikwepe ukweli, tusikwepe hisia zinazoongea ukweli. Kitu kisichofaa kwenye maisha, hicho kitu kizidi ukishikilia, unaandaa maisha ya maumivu wewe mwenyewe kwa mikono yako mwenyewe. Lazima ifikie hatua hisia zako uzitendee haki kwa kufanya maamuzi magumu, lakini yatakayokupa furaha ya maisha, kuliko kutaka kila wakati unapata furaha ya muda mfupi, lakini mwisho wa mwisho utaambulia maumivu. Ni kweli inawezekana uyashikilie yale maumivu, mahusiano. Je, kama atazidi kukutesa, lese akubebeshe mimba upate ujauzito au mzae watoto na mwanamke asiyeeleweka au na mwanaume asiyeeleweka, je, huoni kama unaenda kuwatesa watoto? Kitu kisichofaa kiondoe haraka sana kabla ya kutengeneza mazingira mabaya kwa ajili ya uzao wako unaokuja. Lakini kitu cha tatu, lazima muda mwingine lazima ifikie hatua mkipe kidonda chako muda wa kukauka na kupona. Yaani ni mtu ambaye anakutesa kila wakati una kidonda. Sasa kwa nini kile kidonda kila siku unazidi kukichokonoa na kijiti na kuongeza maumivu kwenye maisha yako? Lazima ifikie hatua umeshapata kidonda sawa, umeshampenda mtu asiyekupenda sawa, umeshaumizwa muda mrefu sana, mwaka wa pili, mwezi wa 6 sasa, mwezi wa pili sasa, mwaka wa 5 sasa, mwaka wa 10, mwaka wa 20, lakini bado unashikilia kile kitu kinachozidi kutibua kidonda chako. Nataka ifikie hatua utambue ukweli, usikubali kila siku unaumia. Lakini lazima kitu cha tatu, lazima ukumbuke kwamba usije ukawa unajilaumu mwenyewe. Don't try to personally blame yourself. Usije ukajilaumu maisha yako hata siku moja. Hata kama ukifanya tatizo au ufanya kosa, usiwe kila siku unajihukumu kulingana na yale makosa. Lazima ifikie hatua uwe tayari kuachilia, kujisamehe na kuachilia yale maumivu. Uwe tayari kusema kweli, niliingia sehemu isiyofaa, ni kweli nimeteswa, ni kweli, lakini nisijilaumu, nisimlaumu yule aliyenitesa, bali niangalie namna ya kuboresha maisha yangu. Niache njia isiyofaa, niende kwenye njia inayofaa. Nitoke kwenye njia ya miiba, niingie kwenye njia ambayo ina maua, ina almasi, ina dhahabu. Unapozidi kushikilia kitu kinachokutesa, ina maana unakinga kifua Unavuruga mipango, unaharibu connection ya mambo mazuri yanayoenda kutokea kwenye maisha yako. Inawezekana unamshikilia mtu asiyekupenda, asiyeona thamani yako. Ni wangapi unawaweka mbali wa thamani? Lazima ifikie hatua utafakari hicho, usibaki tu kushikilia kitu kisichofaa kwenye maisha. Uwe tayari kuchukua hatua ngumu, lakini ambayo itakupa furaha maisha yako yote. Maisha yako una muda mchache wa kuishi hapa duniani. Hujaumbika kuishi bila kupata furaha, umeumbika kupata furaha. Kwa nini unateseka? Hayo maisha ya mateso utaenda nayo mpaka lini? Ni mwezi wa 5 sasa, ni mwaka wa 2 sasa, ni mwezi wa 5, mwaka wa 10 sasa. Unateseka na kitu kile kile, na kitu kinachokutesa ni kitu cha kawaida, mtu tu, binadamu tu. Usimshikilie, ondoa haraka sana kwenye maisha yako. Lakini kitu cha 5, uwe tayari kushare feelings zako na mtu. Inawezekana unaumia mwenyewe kila siku na ugulia maumivu, lakini sisi makocha tupo kwa ajili ya kusikiliza, tupo kwa ajili ya kusaidia, tupo kwa ajili ya kufanya zile hisia mbaya zitoke kwenye maisha yako, utengeneze hisia za furaha, ushindi, kibali na mafanikio, na kamwe usijute kwa jambo lolote ambalo limeshatokea kwenye maisha yako. Lakini kitu cha sita, lazima uondoe kila connection na watu wasiofaa kwenye maisha. Connection ya huyo mtu asiyefaa kwa ndugu, jamaa, marafiki, mawasiliano ya aina yoyote, muondoe. Kadri unavyozidi kumuondoa na kumsahau, ndo unazidi kumpa kipigo, manyanyaso na maumivu kwenye maisha yake. Lakini wewe unapozidi kuumia, kuteseka kwa ajili ya huyo mtu, yeye atazidi kufurahi na kushangilia kwenye maisha yake. Kanuni ya maisha hiyo hauwezi ukaikwepa hata siku moja. Unapolia, unapohangaika, unaposumbuka kwa ajili ya kitu, kile kitu kinacheka, kinakukebehi na kuona wewe unateseka bure. Sasa badilisha mchezo, anza kufurahi, kuenjoy na kula bata hapa duniani, na kile kitu sasa kinachokuumiza kianze kuteseka, kujuta na kuumia chenyewe. Kitu cha saba, lazima muda mwingine ufall in love with yourself. Look after yourself. Muda mwingine upendo na mapenzi lazima ujipende mwenyewe, ufall in love, uingie kwenye mahaba na wewe mwenyewe, ujiangalie wewe mwenyewe. Unajua, unapokuwa unajiangalia wewe mwenyewe, ina maana hautotengeneza mazingira yoyote ya maumivu. Hautoweza kuruhusu kitu kisicho sahihi kije kitawale maisha yako. Hutoweza kuruhusu mpenzi tapeli na kibaka acha aendeshe maisha yako. Lazima ifikie hatua uzione ishara mapema za mtu asiye sahihi, umpige kibuti mapema kabla ya kuja kuumiza. Usimbebe mwanadamu ambaye baadaye akibadilika atatesa hisia zako. Mungu ndo huwa abadiliki, lakini mwanadamu yeye anabadilika. Kitu cha nane, anza kufanya mazoezi binafsi, anza kukimbia, anza kufanya meditation, anza kuenjoy maisha, nenda gym, nenda fitness club, Nenda jogging. Kama unajua kuogelea, kaogelee, kaende beach. Unajua mazoezi yoyote ya kufanya uondoe kumbukumbu za maumivu kwenye maisha yako, uondoe homoni za maumivu, ulete dopamine na oxytocin, zile za kupa furaha, amani na mafanikio. Lakini bonus, siku zote kwenye maisha waza mambo chanya. Umeumia sawa, najua. Umeteseka sawa, hilo nalijua. Umehangaika kwa muda mrefu, hicho kitu nimekijua hata kabla sijakuona. Lakini maisha ya kuzidi kuteseka, kuhangaika, kusumbuka, kuangamia na kushikilia kitu kinachoua maumivu maisha yako ni tiketi kwamba wewe hautaki furaha kwenye maisha. Leo anza kutengeneza furaha kwenye maisha yako. Anza kusema hivi kwamba mimi nina nyota inayong'ara, mimi nina furaha kuliko kitu chochote hapa duniani, mimi ni wa thamani kuliko chochote hapa duniani, mimi napendwa, nitampata mpenzi sahihi, nitayakwepa haya maumivu, nitakwepa mikosi, sitoanguka tena kwenye maumivu, nitazidi kuwa mwenye furaha na furaha itaniandama, mafanikio yataniandama, kibali kitaniandama, mambo mazuri yatapambana ili yaje kwenye maisha yangu, na hakika nitakuwa mwenye furaha na amani hapa duniani.
Maneno haya yafanye kama katiba kwenye maisha yako, zidi kuyaishi, zidi kuyapachika kwenye maisha yako, kila mwenendo wa maisha yako. Maneno haya yafanye mwongozo. Utapata furaha, utapata amani, hutoumia tena, na kitakachokuja kwako lazima kinyenyekee kwako. Umeumbika kutawala, sio kutawaliwa. Umeumbika kuwa kichwa, sio mkia. Umeumbika kuwa mtu bora wa thamani kuwahi kutokea hapa duniani. Hakika wewe ni wa thamani sana hapa duniani. Naitwa Kocha Johannes John, nawapenda sana. See you on the next lesson.